Hii.
Ladies and gentlemen, I want to make my case. Niko mteja kwa live, siwezi access live kwa sababu ya msichana ama mama anaitwa Diana Rose na melash yake zikiongozwa na Candy Diana and the rest. These ladies have decided to sabotage me. My life is coming back tomorrow. Kenya walifanyia jana Bansi, they are planning to do it for me. Ladies and gentlemen, niko na match on the 31st saa 3:30 and Diana Rose is promising to fail the match. Ameniambia kama hata angusha akaunti yangu lazima nitashindwa. Nataka shetani aibishwe. Ndamuthaitha ndamutandukira, msiniangushe. 31st wakati ukifika, naweza kosa kuingia live, wanaweza ona kama wameshinda, but when that time comes, please ndamuthaitha mukaumira thuraku thuraku, kila mtu of goodwill. Ile kitu tulifanya jana kwa Bansi, let us show it, let us show love and let us show Diana that she is talk. Yesterday the devil was ashamed. Diana is a liar. Diana was embarrassed. Candy Diana was embarrassed. Absolute Traveler amesema she will mobilize everybody in America to go against me. Ndamuthaitha ciana citũ, onakorwo mũtinyendete, ndamũthaitha mũkarũgama na nyũmba nigetha mũthenya ũcio wakinya. Mimi by the way sifanyi match na Malisafi. Malisafi is not my competitor. My competitor is Diana Rose because she has promised to make sure kama akaunti yangu yanguki nashindwa. Mutigetikire, mutigetikire njindwo.
So this So this is what I want to ask. Did Diana Rose talk about Githaiga? Because mi sielewi. Kuna mahali Diana Rose alisema alipromise Githaiga atashinda Githaiga. Because when I plan game, Diana Rose was not aware when I'm planning game, guys. So guys, this is what I want to say, guys. And I want to say without fear or favor. I'm a man. Even if I lose match, I will not lose my manhood.
That Malisafi is going to lose that game.
Let me keep hapa sana. Let me keep this one after game.
Na huyo loser will be the foundation of one community to be trolled for eternity on this platform. Nimewaambia. And I'm saying it without fear. I know that Malisafi is going to lose that game. Ni vile tu hajafungua macho akaona, or I don't know kama ni greed ndiyo ako nayo, because Malisafi himself, as people from the Luo community, tuko na watu wenye ye mwenyewe anafaa.
So this is what's happened. I don't know what I can talk. Ama niache nicheze kwanza.
Malisafi, Usiongee because even to some extent what she's saying is making sense though. But lakini sahi usiongee, sahi ukiongea utaharibu kila kitu. Although to some extent what she's
Kolo, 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 weuru, wacheni kupaka kila kitu rangi. Making sense in what context? How about we just see this game as a, as a, as a friendly match?
Big Daddy, you don't dictate what I think about what she has said. That is my opinion. You can say your opinion.
Okay, Kolo, Collins, Collins.
Sema penji ni ya Kolo. Dakone kama why can't the match be considered as a friendly match?
Ana wacha wacha ana wuon, awacho mara wuon. Don't dictate what comes out of my mouth. Full stop. You have no right whatsoever to dictate.
You guys want to take everything into consideration, being that somebody is dictating everything.
No, that is my opinion. That is my opinion.
It's being dictatorship. How people people play friendly match all the time.
That is my opinion.
So we even seen people from Central playing friendly match all the time.
No, that is my opinion. This is a friendly match. This is a friendly match. This is a friendly match.
Bora sikuwa considered just like a friendly match. It's not an official match that imekuwa planned for 3 months.
So this is what I want to Collins. Collins, Collins, Collins.
Big Daddy, you don't dictate what comes out of my mouth.
This is what I want to say. Collins, this is what I want to say. No matter what, no matter you be losing, a man is not someone will give up. Wanaume hafai ku give up, guys. Si ndio Big Daddy?
Watu wanakuuzia uoga mali safi. Whatever happens happens.
I will play this game.
Match ni ya watu wawili, kuna mtu
Yeah, play the
I will play
atashinda na kuna mtu atalose.
game.
this game. I want to tell Okay, this is mimi nili invite and attend Diana Rose.
Play the game. Exactly.
Can you come and support me on this match? Umejua vile naandikia kila mtu. Nimeandikia kila hata Big Daddy I was to write for you a message tomorrow or today.
Yeah.
So this is what happened. I don't know if I don't want to talk, guys. So wacha nicheze game. Umejua hii itakuwa World War 3. On
Yeah, Mali safi.
Yes, baba, mambo.
Poa poa. I think the best thing, ucheze game, don't address anything. Just wait the game because
Hey, don't address anything.
So, the way, look at what
Wait, cheze game.
already already Diana Rosa amesema
the way the Diana Rose is talking. Anataka musikie.
Ngoja kwanza Mali Safi, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Whether ulikuwa unacheza na Githaiga ama ulikuwa unacheza na mtu yote, hii TikTok siku hizi ni tofauti. Kila mtu ako na watu wake. Everybody has their army. So whether you are playing with somebody from Nigeria ama ni mtu mwingine, ingekuwa the same result. Watu wanakuja kukusupport, will support you.
Haki Mungu, wacha nikwambie.
Tushajua hivyo vile iko. Even though siku hizi hatuna ile spirit yenye we no longer close live moja the way we were doing it.
Haki Mungu. Tell you, Big Daddy, naomba huu Mungu ni Mungu anisaidie ni win this game. Wataweka kichwa wapi?
That's the question. So na ukidanganywa ati sijui nani atakuja kukusupport, sijui ni tribal thing hapa, this consider it as a
Yeah.
No, it's not about tribal because wacha nikwambie, when we plan this match, I am the one who approached Githaiga because I was thinking hii match is atuleta pamoja, unaelewa?
friendly
Na is atuleta pamoja as one nation, unaelewa? So I don't know why people think this thing, maze. So guys, mimi I don't want to talk a lot of things because I have some text messages and I know I don't want to talk against guys. This is what I want to say.
Wewe usiongee sana, wacha sisi tuongee. Wewe usiongee sana.
Mimi ni wanaume guys. And wanaume, if you are a man, if you are a man, don't give up.
Mama
My belief that Rose ndio hiyo amesema yeye ni Mungu, maybe amejua nita lose. Each and every fight there must be a loser and a winner. Each and every fight. Eh?
Mimi hata I don't even consider it in that kind of aspect. Usiangalie too much, ni kama si kama nani MC Chris anachezaga na Mary Linda, they are both from the same tribe. See, sometimes they organize a match for like 3 days, one week, na wanacheza without putting this tribal thing in it. Sasa nyinyi ndio mna divide watu because mnaichukua sasa inakuwa ni kama it's a tribal thing.
Mali safi. No, umejua why people are taking a tribal thing, Big Daddy? Ni ile tu wali organize the match at the peak of these tribal issues. You understand? But everything else is fine. So I don't think any other issue. So you go ahead and play your match.
You have people from Central that support you. Githaiga has people from Nyanza that supports him. If you see this thing as a tribal thing, hapo ndio sasa shida inatokezea. Watu watakuja kukusupport kama wanatoka Central, watakuja. Watu wataenda kusupport Githaiga kama wanatoka Nyanza, they will go. It will not make any difference. Nyinyi ndio mnaleta hizi tension for no reason. I don't think this thing is close to any tribal match or whatever it is. It's a simple case.
So umejua, wacha kwa Big Daddy.
Just
Diana kama anga Diana, mimi nilitest Diana Rose kama anaweza kuja kunisupport kwa match. Alisema akuji. But angenyamaza tu. Umejua bila anaongea.
Diana, ushaona Diana kina kusupport watu kwa match kama si kudictate everything that is coming up on the platform.
So angesema tu bila alisaniambia kuji, mi ningenyamaza.
No, but
Because what chenye alikuwa anataka mimi nilikataa.
Mali safi wewe Mali safi, wachana na wewe, nyamaza. Don't talk up because you will be start upping people who are against Diana to ubro chako goch kai for no reasons.
But hello.
So ile kitu iko hapa tu, ignore hii kitu yote, let us focus on other things. We organize match, play the match. Let everything remain as they were before. Utaanza kupandisha watu wako against Diana here and this is where the problem starts.
Lakini Diana Rose, Diana Rose mimi nimekurespect and mimi nimekurespect. Na mimi wachana mimi because it's gonna be World War 3 kutoka Tuesday.
Because Mali Safi,
So just
2 weeks ago you invited D, ulikuwa kwa live, ukaminvite and she said that, "Oh, that's good, I will come." Then amechange too late.
Imagine, let me tell you, Saidi is talking And she's the one who say I choose one a good opponent.
Alikubali that I will come.
Are you getting me?
Yeah.
Wacha nikuambie what is happening. Let me just be honest with you, Malisafi, kuna kitu hujaelewa. Do you know why? Ulikuwa umechoose the best opponent who is Githaiga. Ile kitu imekuharibia, and wacha nikuambie ukweli, ni Githaiga kuchambana na kupost watoto wa, yani the conflict between Githaiga and Diana. So Diana alikuwa ameamua kukusupport. Hata nilikuwa kwa hiyo live hiyo siku akisema that one was a good idea, akisema the way atakuja kukusupport. So ile kitu yenye inaendelea kumuudhi na ile kitu yenye imemuuma mpaka saa hii ni Githaiga kuendelea kumchamba. So Githaiga amekuharibia. Ni Githaiga anaendelea kuchamba Diana, kuchamba sijui na kadhalika na kadhalika. Unaona? That is why hata hizi issues of reporting account blah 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 started. Initially alikuwa amekusupport. Lakini sasa hii tabia ya Githaiga kwenda kumchamba, kupost watoto wake, kupost familia yake, kupost the These are the issues that are really annoying Diana Rose.
Nakujua hata ni nani wewe.
Hizo tu. You know? Ni hizo tu.
Yeah.
Aya, sawa. So guys, this is what I want to say. So Githaiga pia aliplay record ingine hapa. This is the record ya Githaiga. Wait, this one.
I want to make my case.
This one.
Ladies,
Umoja mimi sielewi Kikuyu. Kama Githaiga aliongea vibaya muniambie tu. Aya, msikie hii.
Ladies and gentlemen, I want to make my case. Niko mteja kwa live. Siwezi access live kwa sababu ya msichana ama mama anaitwa Diana Rose na melashi yake zikiongozwa na Candy Diana and the rest. These ladies have decided to sabotage me. My life is coming back tomorrow. Kenya walifanyia jana Bansi, they are planning to do it for me. Ladies and gentlemen, niko na match on the 31st saa 3:30 and Diana Rose is promising to fail the match. Ameniambia kama hata angusha akaunti yangu lazima nitashindwa. Nataka shetani aibishwe. Ndamuthaitha ndamutandukira, msiniangushe. 31st wakati ukifika, naweza kosa kuingia live, wanaweza ona kama wameshinda, but when that time comes, please ndamuthaitha mukaumira thuraku thuraku, kila mtu of goodwill. Ile kitu tulifanya jana kwa Bansi, let us show it, let us show love and let us show Diana that she is talk. Yesterday the devil was ashamed. Diana is a liar. Diana was embarrassed. Candy Diana was embarrassed. Absolute Traveler amesema she will mobilize everybody in America to go against me. Ndamuthaitha ciana citũ, onakorwo mũtinyendete, ndamũthaitha mũkarũgama na nyũmba nigetha mũthenya ũcio wakinya. Mimi by the way sifanyi match na Malisafi. Malisafi is not my competitor. My competitor is Diana Rose because she has promised to make sure kama akaunti yangu yanguki nashindwa. Mutigetikire, mutigetikire njindwo.
So this So this is what I want to ask. Did Diana Rose talk about Githaiga? Because mi sielewi. Kuna mahali Diana Rose alisema alipromise Githaiga atashinda Githaiga. Because when I plan game, Diana Rose was not aware when I'm planning game, guys. So guys, this is what I want to say, guys. And I want to say without fear or favor. I'm a man. Even if I lose match, I will not lose my manhood. Manhood. Are you getting me, guys? You nime lose one. Wait.
Guy.
I want to give you this thing clear and well done. Wacha nikae big screen kwanza. When I plan match, I don't know why Diana Rose, I don't know if Diana Rose aliongea about this match. But when I plan match, I didn't consult Diana Rose about my match. And Diana Rose nasema sikia ameshinda, amesema nitashindwa. Diana Rose and Githaiga, don't mimi I'm going to play match with Githaiga. It was not about Diana Rose. And if I'm lose, hata kama nime lose game, itaamka asubuhi kama kawa. So I'm gonna play this match. I'm going to play this match. And my match is not about Kabila. Will solve it apart from nini? Apart from my match. Me personally, I approached Diana Rose. If mimi I approach, I nearly more approach by the way. Vile na approach nimeandikia watu kila watu wengi messages. Watu wengi nimeandikia messages by the way. Hata life is beautiful. I think sijui mmepata message yangu. So this is what I want to say, guys. This game is not for Ukabila. This game, it was friendly match between mimi na Githaiga. And I'm going to play it. No matter kama ita lose, itamuka tu kama kawa. Hata hizo Each and every game, there must be a winner and there must be a loser. So this is what I want to say. Kama uko Diana Rose, when I planning this game, I didn't consult Diana Rose. So I don't know why Diana Rose coming from kwa hii game. Umeona?
Mali safi.
Poa, mambo JB.
Poa sana. Unakani kama kuna swali umeuliza ndio limefanya ni nini niingie kwa live yako juu hata Diana ako hapa ameniambia tu niingie niongee but than kuongea hapa. I just wanted to tell you clip yenye umecheza that hizo ni lies. Githaiga anatafuta sympathy kutoka kwa watu na anatumia manipulation because Diana hasn't mentioned Githaiga's match anywhere. Diana is not fighting with Githaiga about the match. Hiyo ndio ukweli ule wenye watu hawajui. Haja mention mahali. Anatumia hii for manipulation and sympathy. Ndio game ikifika, that is why anaiweka clearly that anataka kupigana na Diana Rose, anataka kubattle na yeye, ndio enemies wote wa Diana waende wamgift. Hivyo ndivyo anafanya. Actually, if anything, anajaribu ni kama kumanipulate hata wale watu wenye walikuwa wakuja ku that is what he's trying to do. He's a liar and it's good you
But okay, nimetafuta hii play, nimetafuta hii record, sijui kama Ankusu uko nayo. Mali Diana Rose amesema ata nini, ata make sure Githaiga a lose game. That's the record natafuta.
Yes, watoe hiyo evidence tuone Diana ameongelelea hiyo game wapi.
That's what anatafuta because my match it was about the
Githaiga Kenya anakufanyia anajaribu hata kama kuna unajua kuna pia Wajaluo wapendi Diana sasa kukaa na hata wale supporters wachache wenye uko nao wenye wanachukia Diana wakuje wa gift Githaiga kuprove a point. Yes, Diana alikuwa na vita na Bansi, lakini Diana hana vita na nani, na Githaiga, na amepeana opinion because hii game yenu imezaliwa, the basis of the match ni ile vita ya tribalism yenye ilikuwa. That is when you came up with this idea and that is why alikuwa anapeana opinion yake as Diana. Otherwise me as JB, I'm here to wish you good luck kwa hiyo match.
So mbona Diana ananiambia mimi am a loser?
Diana is giving an opinion.
Amesema mi am a loser.
Even when you utaenda kugift pia loser.
The truth is Kwa match yoyote kuna mshindi ni mmoja na loser ni mmoja, na kwa match ya Diana unakaa loser.
No, Diana never said that.
Eh?
Nasema
This is what I want to say. So JB, kwa but yani for Mungu yangu ashuke and win this game. What? Big Daddy si ni hivyo?
Yeah, so
What about niamuke tu hii game nimeshinda? Mtaweka kichwa wapi? Sitakuwa kiburi itakuwa hapa.
Mali safi,
Eh?
Ukishinda ndio nakuambia, ukishinda ndio Wajaluo watakanyaga Wakikuyu sawa sawa.
it's your game.
Let us not go there, guys.
Mbona I'm just saying because this is nini vita ya tribalism ndio imezaa hii nini
No.
No.
match.
It's not about tribalism, JB. When we are planning, I
Idea
This thing was not about tribalism.
don't know why Sampigia Githaiga akuje hapa.
That was the base of the game. Why are you people trying to lie?
No, this thing was not about tribalism.
No, this is what I want to say.
No.
Ngojani guys. Mimi, let me explain where this thing started. Wakati nilikuwa nafaa nicheze birthday game yangu ilikuwa tarehe 2 Februari. Hiyo siku nilichangia Matthew Nyamlori.
Yes, haukufanya birthday.
Sikupata birthday, sikufanya birthday.
I remember.
I am the one who approached Githaiga. Githaiga didn't approach me.
The timing was wrong. That is why everyone feels like the idea was born from
Wait nikumalize, wait nimalize JB. Guys, this is the truth na hii ni ukweli ya mambo vile ilikuwa. When wakati birthday yangu ilikuwa ifaa ikuwe tarehe 2 Februari. Familia ya Nyamlori ule alikuwa anaosha mchari wali ni approach if I can help them. Guys, niliwachangia Matthew Nyamlori siku yangu ya birthday. Umeona? So nimeona I am the one who approached Githaiga. Githaiga hata mnamchokoza tu bure by the way. I am the one who approached
Nani anamchokoza?
Hakuna mtu amekuta Githaiga.
Githaiga. Even I have the messages.
Hakuna mtu mwenye Diana haja mention Githaiga.
For this evidence,
That.
Manipulative. This is Diana trying to use This is Githaiga trying to use Diana kuwin match.
I'm trying to look for is this evidence. Mimi,
This is now
So I don't, wacha nikwambie, wakati nilikuwa JB, wakati nilikuwa napanga hii match, I didn't even consult Diana. Diana nimemtest, nikamwambia if she can come to support me on match.
Malisafi.
So I don't know where the issue of Diana versus Githaiga come from.
Malisafi.
The game is for
Malisafi.
That question you should ask it Githaiga ama bloggers, uliza bloggers ama nani unless Diana alimtext,
So kama guys, kama uko na hii record, kama
Malisafi.
unless Diana alicommunicate na yeye private.
uko guys, because it's gonna be hot. Mimi I will not care. Mimi eh?
Now Githaiga should answer that question.
Malisafi. Malisafi, listen. Listen for a second.
Kama ni war, wacha ni declare war.
Ah, sikize kidogo, declare war to who? Sikize kidogo Malisafi. Number one, the only mistake umefanya is to play Githaiga's recording that does not concern you kwa hii issue yote ya game. That is the only mistake umefanya hapa Malisafi. Okay, you could have ignored vita ya Githaiga na Diana Rose. Hizi vitu hazingefika hapa. So tulia.
So okay, so mimi nilijua na where this drama is come from.
Tulia kabisa because hao wanapigana. Diana alitaja, sikiza kidogo.
Guys, this is what I will address the nation tomorrow pia.
Diana alitaja Githaiga, Githaiga alitaja Diana. Hizo ni vita zao.
Najua wewe ni wivu uko nayo na kujua. So
Wivu ya nini?
this is what I want to say. This how this game plan, guys.
Wacha kikurambe.
This is how game plan. Guys, mimi sikucheza birthday game. Nilichangia Nyamlori hiyo siku na nilimchangia Nyamlori hiyo siku mliona. So I am the one who approached Githaiga. Kirete can explain that.
Wewe payuka hapo hata. Wacha nini?
So I didn't even Kolom takublock takataka hii.
Malisafi, sikiza. Sikiza, listen to me.
Eh?
Wewe endelea na match yako. Whoever is planning something, wacha ifanyike vile itafanyika. Otherwise match hakuna mtu anaweza shinda. You both cannot be winning one match at the same time. Wacha kelele mingi, go ahead with your plans. As you said, ulimiss birthday yako, usisikize mtu ataki kukuja. It's as simple. Tushajua vitu, people are divided here on TikTok. Hata kama ungekuwa unacheza na mtu mwingine Malisafi, people no longer come to people like we used to do it back in the days. Siku hizi kila mtu ako na jeshi yake. Jeshi ilipanga kukukujia itakukujia. Jeshi ya Githaiga itaenda kwa Githaiga. Ni kama ile time ulikuwa na match na Githaiga alikuwa na match. Nilikuja nikakusupport na nikaenda nikamsupport. It was a choice. So people usidanganywe hata na mtu asijui tribal ama nini na nini. Hii TikTok watu washagawana. Let us tell people the truth. We are no longer one thing like we used to be. Ati mtu akiwa na match tunafunga ma live zetu tunaenda kunini. We are all going to support one person. These days is everybody for himself, God for us all. Plan your match, go ahead. Hizi story mingi unapiga hapa kelele hazita change anything. Go ahead with your plan.
Kabisa, mwambie vizuri sana.
Endelea na mpango yako.
Malisafi, Malisafi, can I speak?
Wachana na hizi kelele mingi.
Because I normally don't come to your life, but I'm here now because I'm your supporter. You know that. The thing is, it's your game. You make that decision to play the game. But the problem is, you people are putting Diana Rose in the mix of this because she has not spoken about this game whatsoever.
Wait, ngoja.
We want evidence.
Easy.
We want evidence to back up that Githaiga's recording.
Easy. Easy. Easy Queen. Easy Queen. Have you ever seen me talking about Diana Rose with this game?
No.
So why are you blaming me? When Githaiga, let me tell you, when Githaiga amerecord video, why don't you guys go and approach Githaiga? Diana Rose wacha nikwambie, Diana Rose angeongea about Githaiga alone, ange ni include.
You, everybody here is using Diana Rose's name in everything. It's a shame.
No, wait, wait, wacha nikwambie.
It's a shame, all of you.
When Diana Rose angenyamaza, angesema this Big Daddy, unanisikia? Diana Rose was akona issue na Githaiga. Ange involve kwa hiyo issue. Ange address to Githaiga, amwambie Githaiga this and this and this and this. Mimi I am the one
She didn't spoke. She has not spoken about any game. That's just propaganda.
Can you
No.
Go bring the evidence.
kindly call
I want to hear it.
But I have the record Diana, wait, wacha ni play record ya Diana Rose.
Mali safi. Mali safi.
Eh?
Diana Rose is giving an
Mali safi.
Yes.
opinion just like anybody else.
Ebu play hiyo video ulikuwa umeplay. Maybe Esi ya kusikia vizuri.
Wacha nikuplay.
No, I know what Diana about today, but I'm saying the
No, just wait Mali safi
Ngoja, ngoja, nikwambie.
record Githaiga played.
Utaharibu hii game Malisafi.
I'm talking about Githaiga's
Kama ni watu wameleta Githaiga,
Utaharibu hii game.
recording.
hii trouble, wewe unyamaze msikie hii record because mimi tukichara sana nini next Tuesday mseme mimi ni mbaya.
Opinion ya Diana.
Sikia.
Personally, mimi nasema I am not.
103. Mimi naye ni msi, mimi naye mweweke DCI mapema.
Personally, mimi nasema Personally, mimi nasema I am not and I would never partake on a tribal match. Never.
A match that is based on
Musikie.
That's our opinion.
tribalism and the foundations are tribalism.
No, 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 no. Ijaisha. Nataka uulize hii kitu.
Peana opinion venye pia mimi naweza kuwa na opinion.
No, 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 no. Wait, I want you guys to mute. I want you guys to mute musikie hii story yote.
Personally, mimi nasema I am not, and I would never partake on a tribal match. Never. A match that is based on tribalism and the foundations are tribalism. The word Turaku Turaku, I heard it in 2007 when we had the elections and violence and tribalism, ya kuonesha ya kwamba watu watokee kwa wingi. Unaona?
That's a fact.
Yani hivyo maneno, those tribal connotations za kuita watu wa nyumba waende wakafanye nini, wakapatiane gifts. But the problem is you people are being used by an individual to create a tribal war while yeye anapata pesa kwa mfuko yake. Yeah, it's like ants. Watu watoke kama ants, unaona? Anakuja kudanganya hapa ati Diana Ross ako na game na Diana Ross because he thinks in his head that there are people who hate Diana Ross so much that are going to gift him because wanachukia Diana Ross. The same thing Rachel Otuoma tried to use and it backfired on her.
Another fact.
Kutumia jina ya Diana Ross ati you are the most hated person kwa platform because she wanted to get gifts and it did not work. Please, I am saying it and I'm saying it very clearly. I will never and I will never ever endorse or be a part of tribalism in any way, shape or form. Never, ever. And even if Malisafi is from the Luo community, I will not support this match. I support my, but at the end of the day, it is you people who are going to give them that are the fools. So they know that people are going to be fighting. Imagine someone putting you people to fight so you get into your pockets to prove a point. But you're not proving a point to Diana Ross. No, it is your pocket that is going to get hurt. And then you are sowing seeds of discord because that game ikiisha, lazima kutakuwa na loser, na huyo loser atatusiwa, huyo loser atachambwa hapa, na huyo loser will be the foundation of one community to be trolled for eternity on this platform. Nimewaambia, Safi is going to lose that game. Ni vile tu hajafungua macho akaona, or I don't know kama ni greed ndiye ako nayo, because Malisafi himself, as people from the Luo community, tuko na watu wenye ye mwenyewe anafaa kuwa like a person mwenye ako na backing from the Luo community or other communities, but ni ngumu sana cause kuchamba naye ye uchamba kila mtu, hata kama ye usemanga ukweli wake, he doesn't have that proper backing. Unaelewa? And we all know the backing is not because Luos hate each other. No, the backing is because Luos know the truth and understand the truth. Wajaluo wenye watakaa kando watakaa kando because of tribalism. Unasikia? Na wenye watakaa kando watakaa kando because pia wako na differences zao na Malisafi. That is the truth.
This is what I want to say.
Julie.
Let me tell you, it's only God who wins and it's only God who makes someone lose. I want to say this today. Leo ni tarehe ngapi? Mungu asinisaidie ni win this game because I don't know mtaweka akili wapi au kichwa wapi. That's what I want to say.
Another question, Malisafi.
Yeah.
Just a stupid question.
Wacha nimalize kuongea. I know vile sana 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 ndio Dana Rose amesema I'm a loser. Dana Rose, let me be a loser. I'm a loser and let me be a loser. Lakini blunder moja Mungu asifanye to make me win this game. Kiburi itakuwa hapa. Kiburi itakuwa hapa. So each and every game kuna loser and kuna winner. Vile Dana Rose sasa sema mimi ni loser, mimi I'm going to play game as a loser. Sina mambo mingi.
All the best, Malisafi. All the best.
Can I talk?
Sina mambo mingi. Na
If I was to give you a tactic, because we know on TikTok you mentioned Diana, you get a mileage of getting what we call favoritism.
If I was you, the way you are talking now, you are also declaring war against Diana Rose.
Ukishindwa.
Mimi ningekuwa wewe, as a strategy to come and get some favoritism on this game, ungetangaza pia vita na Diana, like you are now both of you, Githaiga and Malisafi, you are both enemies of Diana, so that people will come with favors, Mr.
Ala.
Luere. Yeah, that is the strategy of a business person.
Wacha nikwambie, mimi naye Mimi naye wacha
Haya.
No, I'm telling you a trajectory to use.
nikwambie, wacha nikwambie.
No, don't stop being lenient because
Mataratara, Mataratara, what's her name? Mataratara.
Just give me a minute, Omera.
No, you can't control you on my life.
So if you
No, no, no.
That is the trajectory you are trying to make, you know?
This is what I want to say.
We are ready to come and send you some gifts and stuff.
No. Wait, wait, I want you to tell me, Matatara. I want to tell you siku nilicharaza Diana Rose. I want to tell me, you tell me Diana Rose kama angekuwa mimi sipangwi. Sipangwi. Kama unataka kunipanga, think twice.
Mali safi.
It's either nitoke na nusa kama wacha nikwambie.
Mali safi.
It's either nitoke na like roses moja than kupangwa. Mi sipangwi. Sipangwi. I'm going to play this match.
Diana gave an opinion as Diana.
Wait, I'm going to play this match. Whatever I will be a loser. Let me be a loser. That's what I want to say. Than kuniambia ni cancel match.
Hakuna kucancel. You will lose with my lion.
You all Githaiga, mmoja wenu atalose.
Umesikia? I will send you a lion. You will lose with my lion, Luere.
So ninasema wenye wataweza kukuja, kujeni, but I'm a man. Umoja withdraw match vile mnataka. Mtasemekana huyu ni mwanamke. Ah, mwanamume ni mtu ana fight mpaka mwisho. A man is for fight and end. That's a man is fight until the end.
Mimi
That is what make you a man.
Malisafi and Githaiga, you use Kenyan.
So nani?
Sasa
So
Malisafi, hakuna mtu anakuambia ucancel your game. Like, my opinion is not for you to cancel your game. It is for you to look for a way ya kukuja pia kupata favoritism na uwin hiyo match.
Wacha nikwambie, mimi nili request Diana Rose kama best yangu, hata kama tujawahi kuwa best. Nili request Diana Rose akuja support the same way nili request Life is Beautiful, the same way nili test Big Daddy, the same way hata huu Xmas nilikuwa natafuta, wacha ni screenshot tamtest. The same way nitatest Vava. That's the same way nili request. I don't know why guys mna involve vita ya Diana Rose na Githaiga on my, which I'm the one, guys, this is what I want to say. I am the one who approached Githaiga on this match because sikuplay my birthday match. Birthday yangu ilikuwa Feb tarehe 2. I didn't play because nilikuwa nachangia Nyamlori.
Mali safi.
I have no problem na Githaiga. I can't hate Githaiga because of waelewani na Diana Rose. Lakini kama nitashindwa, wacha nishindwe.
But that is not the point, Malisafi.
Yeah.
Kama nitashindwa, wacha nishindwe. Kushindwa kwangu sitakuwa tasa.
Just gave an opinion.
Kushinda kwa wanaume.
And one person must win, one person must lose.
Sitafanya. One person must lose, hata nikilose.
True.
Why are you taking this thing as something very big? Raila is a big, big Raila amelose mara ngapi? Uliona Raila sasa failed juu amelose.
You don't, Malisafi, you don't get the point. Githaiga mpaka D akapeana opinion yake as a TikToker and he doesn't, this opinion shouldn't affect you. This is one person.
Diana Rose amesema me I'm going to lose the game match. Diana Rose, mimi nimezoea kukuwa loser. From kitambo.
Kuna watu wengi wanafeel hivyo, si yeye tu, ni venye maybe hawajaongea. They are just wanaongea tu, hizi ni opinions. Kuna wale wanasema Githaiga ata lose, kuna wale wanasema wewe uta lose. Sijui kwa nini umetake kitu serious. Kenye ungechukua hii time kuuliza ni Diana alisema wapi atanini
Wacha nikwambie, do you know mimi wakati nili approach Diana Rose akuja ni support, there's some way vile I don't want to talk about those parts.
Yeah.
But wewe una nani ana drop gifta yangu? Umejua huyu ni gifta mkubwa sana guys, una drop.
Nani sasa moderator sasa mnaharibu. Nyinyi sasa mnaharibu side.
No. No, ameshuka peke yake Malisafi.
Wanakuharibia machi ndio
Ameshuka peke yake.
Ameshukisha, si nimeona.
Wanataka ushindwe na Githaiga, wewe ndio unashinda.
Ameshuka peke yake.
Sasa nyinyi moderator ndio mnaharibu. Usione mtu hapa amepandisha, uone nyinyi moderator ndio mnaharibu sasa, guys.
But I think Malisafi, don't talk too much. I think we just wait for the game.
Exactly.
Guys, I want to declare it.
And yeah, let's just don't talk too much.
This is what I declare.
Utawin.
I will play game.
Yeah.
I will play game. Hata nikapata roses moja, I will play game. Kulose doesn't mean I get me, guys.